Wakili, adhabu iko vipi na sheria inasemaje?
Kaka, gari. Yeah.
Mfano ikagundulika kwamba umechezesha dili kama hivyo, kisheria inakuwaje?
Umekuwa mtu wa dili.
Kisheria hauna haki ya kupata fidia.
Na adhabu labda ambayo unapewa ama hakuna, yani exactly kusema kwamba huyu akipatikana na kosa amefanya hivi, labda
Na
Ni kweli, ni kweli.
kifungo
kumsaidia tu hapo hapo. Mfano pale Zanzibar miaka nyuma sia, yani kwa kulikuwa kuna watu maarufu kabisa. Bwana wewe ukitaka bima ikulipe, mtafute Kevin Lameck. Yani Kevin Lameck huyo mara moja anachukua gari, anapiga na mti, yeye anaruka. Wewe kusikia kama kamanda.
Hayo mambo tunayasikia.
Umeona sasa?
Tunayasikia.
Shoka na vitu nakwambia lazima. Hapo kuna mtu huyo maarufu kabisa kwa wewe gari yako ukitaka bima ikulipe, mpe huyo bwana huyo. Bwana huyo anaichukua gari.
Amalize.
Mtu yule pale, anafungua mlango, gari inapinduka huko.
Kamanda, kwenye ile ajali tulikuwa tuna wahudumu wa ndege na bahati nzuri pia tumesikia wengi wamepona, wale wadada wasaidizi na kadhalika. Kwenye hizi bima tunazungumza na hicho kiasi cha fedha ambacho wanalipwa, pia wale nao wanahusika au wale kuna treatment tofauti?
Yes. Kwenye bima yule ni employee. Kwa hiyo employee ana coverage yake tofauti na wale passenger.
Na passengers.
Yes, kwa hiyo yule ana bima yake ya kampuni
Okay.
Naam.
na ana bima ambayo imemcover kwa ajili amepanda ile ndege na yeye. Sawa. Kwa hiyo wale wana coverage ya bima kama employees, kama wafanyakazi,
Mbili.
Na as a passenger.
na pia ni passengers wanakuwepo mule ndani.
Jamani.